Sana sana unaweza ukapata na matatizo. Kwa hiyo wanajua kabisa wanaporuka. Kwa hiyo wanakuwa hawawezi kutembea huko. Kwa hiyo wakitoka pale ni dakika washafika India. Hataki nauli ya mtu. Hataki nauli ya nani? Ya mtu. Sasa huyo mchawi anayeshindwa kuruka ni kwamba ametembea kwenye anga ambalo lina mwenyewe, ni la Mungu. Kwa hiyo ikifika hapo, nikiwa Malawi, katoto kadogo, vilikuwa viwili vidogo, kama amevaa t-shirt nyeusi hapo nyuma, vidogo. Sisi tulikuwa kwenye kipindi cha maombi, hatuna hilo wala lile. Sisi tuko kama vile tunasema kwamba tuko kwenye maombi, hatujui anaendelea nini. Si wakakosea barabara, wakapita kwenye anga hii, wakadondokea hapo. Yaani kama vile ukitoka hivi kwenye gate, alafu hapo hapo sasa kwenye hivi. Sasa sisi tumetoka, tumemaliza maombi, tumemaliza jioni tunaondoka zetu. Tukakuta watu wamejazana huko nje. Tukasema kuna nini? Hey. Tukakuta vitoto vile viko uchi ziko hapo. Na nguo zao ziko hapo. Sio wamejipaka majivu, sio ni vitu gani vile wanajipaka, sio ni unga. Wako hapo. Sasa wako uchi, maana ile barabara wanatembea wakiwa uchi. Yaani kwa sababu ndio Roho Mungu akasema kwamba wamekamatwa, wako under arrest hapo mahali waliko, wameshikiliwa na malaika. Sisi tukaondoka zetu tukaenda zetu. Tukaacha hata tujui iliishia wapi. Walikuwa bado wanawahoji na nini na nini, sisi tukaenda. Sasa ndio haya ambayo ninayozungumza. Sasa hawa ambao Wayuda hawa ambao ni familia ama ni watoto wa Mungu, walikuwa wamekaa wakifikiri wako wenyewe. Walipokuwa wameishi katika hayo walikuwa wanayaishi, lakini kuna jicho lilikuwa linawaona. Mungu alimchukua Ezekieli akampitisha katika hilo anga la ulimwengu kwa rohoni, akamwambia hebu tazama. Ambapo katika ulimwengu wa damu na nyama Ezekieli alikuwa haoni kitu. Kwanza alikuwa hayuko hapo, alikuwa yuko maeneo mengine. Kaambiwa hebu ona, akaona. Sasa ndio maana sisi tuliookoka, mtu usijifanye mwamba ukasema unafanya kwamba nani ataniona, ama ukaona kwamba hakuna mtu amesema na wewe kitu ukafikiri kwamba wewe unajua sana ama unaweza sana. Hiki ndio ambacho kilifanyika hapa. Unaonekana kwenye ulimwengu wa roho, unaonekana tu vizuri. Labda Mungu awe amekustai sana, sijui na ni kwa sababu gani, alafu asikuonyesha, lakini unaonekana kwa sababu liko tundu. Hilo tundu ndio ndio barabara yetu ya ulimwengu wa roho ya kuendea. Kwa hiyo huyu Ezekieli akaambiwa toboa sasa, tazama pana mlango. Alivyotoboa anakuta kuna mlango. Kwa hiyo kwenye ule yale macho katika ile anga la ulimwengu huo wa rohoni ndiko kuliko na ule mlango tunaosemaga sisi kwamba usifungue mlango wa shetani akaingia, usifungue mlango, kwa sababu ukisema usifungue mlango, ni mlango gani tunaonaga kwamba unafunguliwa hapa? Hakuna mlango wote ambaye naona umefunguliwa. Sasa huo mlango tunaosema ndio huo mlango wa rohoni, unakuwa uko wazi. Na unapokuwa uko wazi sasa ndio Ezekieli yeye alichotakiwa ni kupanua lile tundu, kwamba hebu kaa vizuri utazame ninachokuonyesha. Kwa hiyo unapoendelea kuzama ndio unavyoenda kuweza kuona kwa usahihi ama kwa uwazi kile ambacho kiko upande wa pili. Unaweza kuona kama gizagiza vile kwanza, ama unaona kama vile mbona hii sijaielewa. Lakini ukienda deep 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 ukatoboa sasa ile tundu, unaona sasa kwa wazi wazi. Na hiyo ndiyo sasa kukua kwetu unavyoendelea. Tutaona hapa mbele tuna mambo matatu ya kuyatazama leo ili tufunge ukurasa. Unavyoendelea kukua, kuzama ndani hapa na kuyaishi maisha matakatifu, ndivyo ambavyo lile tundu lako linaenda likipanuka na linaweza kuwezesha wewe kuona. Ndio sasa mstari wa 9 anasema, akaniambia ingia uyaone machukizo. Ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona. Na tazama, sasa huyu ameingia akiwa katika ulimwengu wa rohoni, yuko hapo kwenye eneo hilo anawaangalia, lakini wao hawawezi kumuona kwa sababu wako kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndio hiyo ninayosema kwamba mtu wa Mungu anaweza akamchukua mtoto akamleta mpaka chumbani na kufanya zinaa, na akakaa akawaangalia kila kitu mpaka mkafanya mkamaliza, na akamuondoa. Akamwambia angalia, huyu ndio mtumishi wangu, huyu ndio mtoto wangu, huyu ndio hivi. Na akaondoka. Na huwezi kumuona na hamwezi kumuona kwa sababu sasa hiyo sio yeye katika mwili na haingii katika mwili. Anapitia lile tundu ambalo ni katika ulimwengu wa roho. Ila kwa sababu mlango wenu nyinyi sasa huo katika ulimwengu wa roho uko wazi, ndio anawaona kwamba anaweza akaingia hapo akaweza kuona. So anasema basi nikaingia nikaona, nitazama machukizo Uyaone machukizo mabaya wanayofanya hapa. Mstari wa 10. Basi nikaingia nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao, na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli vimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 na wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu, maana husema Bwana hatuoni. Unaona eh? Sasa hapa ni nini tunajifunza? Je, hawa Yuda walikuwa hawajui kama wao ni taifa la Mungu? Walikuwa wanajua, lakini moyoni mwao walisema Bwana hawaoni. Kwa hiyo kwa makusudi mazima wakawa wameyafanya haya. Ndio yale ambayo tunasema kwamba ni sisi tuliookoka, sio kwamba hatujui kama tumeokoka, tunajua, lakini sasa hatuna kile tena tulichokuwa nacho, na kwa sababu hakipo na tunachofanya tunafanya tukiwa tunajua, lakini sasa uwezo wa kuacha unakuwa haupo. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanasema Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua. Basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nyumba hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti sitawasikiliza. Sasa hapa ndio unaona tunapozungumzia, na asubuhi tumetoka kufundishwa hapa, mwalimu wa Sunday School ametufundisha ya namna gani ambavyo tunavyotakiwa kuishi, kwa maana kwamba kuna wakati unaweza ukaona kwamba unaomba na husikii sauti ya Mungu ikijibu, unaomba huoni Mungu akisema ama akitenda ama akifanya. Lakini ndio huyo hapa anasema, kwa sababu unajua nini unachofanya, kwa sababu unacho nilichokupa na wewe umekiacha, unafanya haya, basi utakapopiga kelele, ujapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Maanake ni kwamba haitajalisha utasema nimeomba tu, labda Mungu hajasikia, nikafunge sasa. Utafunga, una haja yako, hutamsikia Mungu. Matokeo yake unaendelea kulazimisha kufanya, yani utaingia kwenye kulazimisha, ama shetani ataingia atasema, ili kuendelea kutengenezea mazingira haya. Sasa hii namalizia huko na sitaongea sana, lakini tunataka kusema nini? Kwamba wokovu tuliopokea tunapaswa kuushika kwa gharama yoyote ile, ambapo katika kuushika ndipo tutakapoweza sasa. Yaani ile anasema wakati bado unawaza, hata kabla hujasema, yeye tayari anajua, kwa sababu avenue zako, barabara zako za ulimwengu wa rohoni ziko wazi mbele zake, zinapitika na zinafikika. Kwa hiyo chochote ambacho unachokitoa hakikutani na kikwazo njiani, hata kibebe kizuizi cha kuzuiliwa kwenda. Kwa hiyo chochote unachokiachilia, nikisema kuachilia kwamba ni labda unaomba, labda vyovyote tu ni ibada unafanya. Yaani hata kama tunavyosema kuingia kwenye ibada, kwa nini watu wengi huwa ni ngumu kwao kupenya ule mlango wa rohoni na kuingia hilo tundu sasa tunalolizungumzia? Sababu hilo tundu linampenyeza mtu si kwenda kuona tu watu wanafanya nini.
Linanipenyeza hata mimi kuingia katika ulimwengu wa roho kwenye ibada yangu na Bwana na kwenye mambo yangu mengine mengine. Sasa kwa nini watu tuliookoka tunabaki mwilini kwenye ibada? Yaani kusema ibada, tunapofika baada ya wakati wa kumwabudu Mungu, watu wanabaki mwilini, na hata kama ni kuabudu, wanaabudu kwenye akili. Kwenye akili manake ni kwenye nafsi. Hawavuki mipaka wakaingia rohoni. Hawawezi kuvuka mipaka wakaingia rohoni kwa sababu ya hiki ambacho tunachokiangalia sasa. So Mungu anasema yeye hatasikia. Ndio maana unakuta kwamba mtu mwingine ama wakati fulani inakuwa ngumu, unakuta mtu ana struggle mpaka aweze kupenya kwenye ulimwengu wa roho ndo asikie kwamba sasa nimeingia rohoni kwenye ibada. Ukiona hali ya namna hiyo, kama wewe ni mtu, alafu Bwana ameniambia sema tu polepole leo. Ukiona uanze kujot down ili ikifika wakati wa maombi ujue unaombea nini. Ukiona hali ya namna hiyo ndani yako, utambue kabisa kuna vitu viko njiani kwenye njia yako vinazuia vile ambavyo vinavyotoka kwako visifike haraka vinapotakiwa kwenda, ama visifike kwa wakati. Kuna mawili, inakuwa hiyo. Sasa ndio maana nasema mtu unaangalia ndani yako, unacheki usalama wako, unaucheki moyo wako, unaangalia mwenendo wako na mambo yako, yaani unajikagua wewe mwenyewe, ambaye ni kazi mtu yote aliyeokoka anapaswa kuifanya kila siku, kazi ya kujikagua. Kwa hiyo sasa kuna hiyo ambayo unakuta kwa sababu mimi niko kama hawa Yuda, ndio sasa njia zangu, mlango wangu kule katika, yani njia yangu ya kupeleka katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba siwezi, kwa sababu nimegeukia upande wa mashariki kama hawa walikuwa wamegeukia. Na kwa sababu hiyo nakuwa hata kile ninachokipeleka kwanza kinatoka kinaenda wrong direction, kinaenda njia ambayo ni tofauti, na ama kinaenda kinakutana na vikwazo na vizuizi njiani, hakifiki inavyotakiwa, hakifiki kwa wakati unaotakiwa, inafika labda imechelewa. Tena inachelewa kwa sababu nimefanya mbingu, ndio natumia nguvu nyingi sana kusababisha ile barabara ifikishe kile kinachotakiwa. Iko njia mojawapo hiyo, na iko njia nyingine ambayo ni adui tu anazuia kwa sababu ana makusudi yake kule mbele. Hiyo nitakuja kuieleza baadaye kwa sababu iko kwenye somo la leo. Ana makusudi yake, kwa hiyo anazuia. Sasa hayo mambo mawili ni ndio maana natakiwa mtu awe anajikagua, ili ukijikagua ndio utaelewa unakabili nini kwenye maombi. Unaweza ukawa hujikagui, alafu kila kizuizi wewe ukajua tu kwamba ni shetani, ni shetani, ni shetani, lakini mimi niko sawa, kumbe ye tayari anao uhalali. Na uhalali ule sasa mimi ninapokwenda kupambana naye, mimi siwezi kupigana naye wakati mimi tayari ameshanifunga kamba, ameshanifunga mikono na miguu. Nitabaki kuwa mtu mwenye maneno yasiyokuwa na nguvu ya kiutendaji, kwa maana kombora nitakazokuwa naziachilia kwenye kinywa changu hazitatoka kama silaha ya kwenda kumpiga adui ama kwenda kuharibu kazi zake. Na hiyo pia nayo inapelekea, unaona, nguvu nyingi pia huwa inatumika. Watu wanatumia nguvu nyingi sana ili kumkabili adui, lakini kwa mamlaka tuliyopewa, kama ninayo yako ndani yangu, Yesu alikuwa anatamka tu inakuwa. Okay. Na hata kama ni kumkabili adui, si kwa nguvu hizo ambazo zingetumika kama ndani yangu kungekuwa hakuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hawa Wayuda waliishi katika uasi, na ule uasi uliwapa ugumu, na sitasoma hiyo sura ya 9 maana hii habari inaenda mpaka kwenye sura ya 10, lakini nataka niiachie tu hapo kwa hiyo sura ambayo tumeweza kuona ni nini kinachotendeka katika ulimwengu wa roho wakati sina tena kile ambacho nilichopewa. Kama sina wokovu, kinachotendeka katika ulimwengu wa roho, mimi nitajiona niko salama, nitajiona niko mahali wazi vizuri, yani niko kila kitu nimefichwa, nimefunikwa, niko ndani ya Yesu, nimefunikwa, naburudika, lakini kumbe niko wazi kabisa, nimetupwa hapo uwanjani, niko hapo, kila mtu ananiona, chochote ninachofanya kiko wazi kila mahali. Sasa wale wana wa Mungu ndio wanahifadhiwa, na wanahifadhiwa kwa sababu ya yale mema ambayo wanaokuwa wameyabeba. Lakini wale ambao wanaishi kwa kutumia jina la Kristo lakini maisha yao hayampendezi Mungu, pamoja na kwamba huku duniani wao watajiona hivi, lakini katika ulimwengu wa roho wako mahali wanaonekana. Amen. Na ni mahali ambapo panafikika kwa sababu hakuna ulinzi juu yao. Kanisa tena likafananishwa na wanandoa hao wawili ambao katika Ukiri wao ambao waliufanya madhabahuni siku ile ya ndoa yao, kwamba mimi si nitafanyaje. Kuna maneno yale tunazungumzaga tukiwa tunafunga ndoa, nitakaa na wewe, nitakujali ukiwa kwenye taabu, kwenye njaa, kwenye hivyo, hadi kifo ndio kitutenganisha. Sasa na pia akasema kwamba mbona sasa hawakai mpaka hicho kifo kikawatenganisha? Unakuta tu baada ya muda fulani, yani ni kama vile wazimu huko ndani ya vichwa vyao, na wazimu huo unatokana hawakumbuki tena, kwa sababu hawana kile ambacho, yani ile ahadi waliowekeana waliachana nao pale madhabahuni, wakamwachia yule mchungaji ama yule padri ama yule kadhi aliyekuwa anawafungisha ndoa. Wao waliondoka na ya kwao. Sasa walipoenda kuishi ya kwao, kilichokuwa na uwezo wa kuwatunza ni ile agano. Sasa wao wanapoondoka wakaliacha lile agano nyuma, hawawezi kuliishi agano wasilokuwa nalo. Na sisi wokovu ni agano, hatuwezi kuishi agano ambalo sina tena. Ndio maana kila mtu ama watu ama baadhi ya watu wanaishi wanavyotaka ndani ya wokovu, na dhambi kwao sio issue. Yaani wanaona ni sawa tu, wanahalalisha vitu ambavyo havipo, kwa sababu pale pale walipokuwa wanaongoza sala ya toba, anapomkiri Kristo, wewe unaona ulikuwa mahali fulani, labda ulikuwa hapa mbele, labda ulikuwa nyumbani kwa mtu umeenda, ama labda huko mlikokutanaga mpaka ukaongozwa sala ya toba. Kwa hiyo wewe kwa macho ya damu na nyama uliona mahali hapa, lakini katika ulimwengu wa rohoni ulipelekwa kwenye madhabahu yake Bwana, ulikuwa mbele yake ukitoa ukiri wako, ulikuwa kwenye chamber court ya ufalme ukitoa ukiri wako pale, kuapa kwamba unaachana na ufalme na mamlaka ya giza, kuendeshwa na mamlaka ya giza. Kwa hiyo sasa wewe ni raia wa nchi hiyo, wewe ni mali yake yeye huyo unaye hapa mbele yake. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa na hapa mbele yake Kristo. Sasa anasema shida ya watu ni kwamba wakisha hapa vile pale, ile document ambayo ninaowapatia ndio wokovu sasa, ili ndio wakae nao watunze, ili wakati wowote wanapokutana na tatizo lolote, anasema mimi ni raia wa nchi hii ama mimi ni raia wa nchi fulani. Kwa hiyo anaitumia ile mamlaka, maana ndani ya wokovu ndio kumebeba mamlaka na haki. Yeah. Kwa hiyo anaitumia ile haki kwa sababu anayo. Kwa hiyo mahali kokote, kwa mfano labda mimi nimeenda kuapa kwa malikia wa Uingereza, sasa hivi ni mfalme, nimeenda kuapa kwa mfalme wa Uingereza ama Uarabuni huko ama hivyo. Nikiapa pale, ama hata hapa Tanzania tu umeenda kuapa kule immigration. Hapo wanaendaga kuapa immigration. Immigration kuna court. Mahakama ya immigration iko kule kule immigration. Na unaapa pale. Sasa ukishaingia kwenye ile mahakama, ni kwamba sio kwamba unaapa mbele ya wale walioko pale, lakini kisheria unakuwa umeapa kwenye jamhuri, kwa maana umeapa kwa rais. Ni kwa sababu rais wewe umuone kwa macho yako ya damu na nyama pale. Kwa hiyo sasa unapoenda kinyume na zile taratibu ama zile kanuni za nchi hiyo, nchi hiyo ina haki ama rais kwa mamlaka ama huyo wao wa immigration sasa. Kwa sababu kumbuka wewe ni mgeni, umeingia kwenye hiyo nchi. Ulikuwa mgeni hapo mwanzo, sasa umekuwa raia, umekuwa mwana wa ufalme. Lakini sasa unapoanza kufanya vitu vya ajabu, unakuja kuonekana kama wewe ni smuggler. Smuggler ni wale ambao wanavusha nyaraka, we mwizi, labda unaiba nyaraka, nyara si nyara mwasema, labda pembe za ndovu, labda hivi, unachukua vitu unapeleka kwenye nchi ile uliokuwa. We ni mwizi. Kwa hiyo umekiuka kiapo chako. Unapokiuka kiapo chako, hakuna watakukamata. Kwa mfano, umekamatwa labda kwenye nini huko mbuga za wanyama huko, ama umekamatwa na nyara hizo za wanyama. Wanaokukamata kule wanaitwa ni game warden. Game warden ni wale maaskari wa wanyamapori. Wanakukamata kwa sababu wamekukuta na hatia, umevunja sheria ya wanyama. Ukivunja ile sheria ya wanyama, wale hawana haki ya kukufanya chochote. Watakupeleka, watakukabidhi kwa polisi. Polisi wale ni usalama wa raia. Na wewe kwa sababu ni wa nchi hiyo, sasa wanakupeleka pale kuthibitishwa usalama wako wa kiraia katika nchi hii. Na ukifika pale, haya ndio statement mnaanza kuandika. Ndio unafungulia kile kitabu, unaenda kuandika maelezo yako. Utaeleza wewe ni raia wa wapi. Ndio maana pale wanaeleza umri, wewe nani, jina, wewe, vitu vingi. Kwa hiyo wanakutafuta. Sasa wewe unasema ni wa hapo nani, lakini uko unasimama kupeleka pale. Kwa hiyo wakikutoa, ukishaandika pale pale kwenye counter, hawana shughuli na wewe zaidi, watakupeleka kwa wapelelezi.
Polisi, kwenye vituo vya polisi kuna wapelelezi wale wanakabidhiwa ile faili kesi yako sasa, shauri hawaiti kesi, wale wanaita shauri. Shauri lako sasa, wewe sio mtuhumiwa mpaka sasa hiyo hauna kesi ya kujibu. Kwa hiyo unachukuliwa kesi hii, hiyo shauri hilo linakabidhiwa afisa upelelezi fulani. Kwa hiyo yule afisa upelelezi ukishakabidhiwa kwake pale, unakuwa umeambiwa uje siku fulani. Ukija siku hiyo unasema mimi nimekuja, unaangalia ile arabi yako, si namba ulikuwa umepewa, wanacheki pale, wanajua huyu ni afande fulani ndio anadili na hii, unakabidhiwa kwake. Sasa leo ofisini yule anaanza na wewe tena mahojiano yako. Mimi nakupa picha ya mbinguni sasa. Anaanza na wewe mahojiano yako. Akishaanza mahojiano na wewe, anautafuta uraia, ataokota data, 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 atapeleleza, atapeleleza. Akisha collect data zote na kila kitu, kama kuna jinsi ya kuweza kufuatilia, atafuatilia hapo. Hapo ndio ataanza kufuatilia, okay, wewe ni raia lakini sio wa kuzaliwa. Kwa hiyo wataenda immigration. Ni kazi ya huyo mpelelezi. Wanaenda kule uliko hapa sasa. Maana yake nyaraka zako ziko huko. Watapeleka, wataenda kule, wanataka kujua habari za mtu fulani hivi. Utatafutwa pale kwenye documents zao. Sasa hivi ni kwenye kompyuta, zamani ilikuwa kwenye mafaili. Wanakuona pale kwamba huyu mtu aliapa mwaka fulani sijui nini nini nini, lakini kwa kuzaliwa ni raia wa nchi fulani. Wanakuja na hizi nyara zilikuwa zinapelekwa wapi nchi fulani. Kwa hiyo huyu ni jasusi, huyu sio raia, huyu alikuwa na shida, kwa hiyo yuko hapa ni mpelelezi wa nchi hiyo. Ndio maana unaona kuna au kwenye kanisa tunaitwa nani, maagent wa shetani. Kuna wale wanaotumwa kwa namna hiyo, na kuna wale ambao wamekaa huku lakini wakitafuta utajiri. Hao wanaomtumia Yesu, kutumia jina la Yesu, wanatafuta utajiri wa kwenda kutumia kule kwao. Kwa hiyo huku chochote atakachokutana nacho, hata kuiba ataiba, ama wanakuwa na techniques zao za kufanya ili aweze kuiba huku, lakini ajenda yake kuu, akishakusanya mali zake na pesa zake hataziweka huku, atakuwa anapeleka kwao, na atapeleka kwao, kwa sababu kuwa raia sasa mimi wa Tanzania bado sheria haininyimi mimi kwenda kule nilikozaliwa. Kwa hiyo atakuwa anapeleka kule, lakini akijua kwamba siku moja nitaondoka niende nikaishi. Kwa hiyo anakuta mtu anakuja anatumia jina la Yesu, anapata kila anachopata, starehe anaenda kutumia huko. Mtu anakuja, wewe sina kazi sina nini, akikuombea, akishapata kazi, akianza kupata mshahara, anaenda kula na makahaba sasa. Anaenda kufanya hivi na hivi. Hana ajenda na huku tena. Kwa hiyo huyu aliapa lakini sio raia wa huku. Sasa hili ndio tatizo ambalo tuko nalo leo katika kanisa. Na mfano huo Bwana akanipatia, akasema watu wengi wako ndani ya wokovu hawana, pamoja na kwamba waliapa, lakini hawaishi kile kiapo, kwa sababu ndani yao hawana kile ambacho nilichowapatia. Na wengine waliapa wakiwa na sababu maalum. Wakiwa na sababu maalum. Hizo sababu zipo katika mambo ya kawaida kule Ulaya zamani. Sasa hivi ndio watu hawataki tena hayo mambo. Wa zamani ilikuwa watu wengi wanaoishi Ulaya kutoka Afrika, asilimia kubwa walienda wakafunga ndoa feki. Waliacha wake zao na watoto huko, wakaenda kule wakasema hawajaoa. Na walipofika pale wakafunga ndoa na wanawake wa kule. Na walipofunga ndoa, lakini akiwa na ajenda yake ndani, achume pesa, alafu kwa miaka, kwa sababu kuna sheria, ukikaa miaka 5 unapata uraia. Aya, anakaa miaka 5 anavumilia na arudi kwa, ama kama atakuja anakuja kusalimia anarudi. Ama akija hata anakuja na huyo mke wake, na mke anajua kabisa kwamba mimi nimeolewa. Na anamwambia mke wake huku, usije ukasema kwamba wewe ni mke wangu. Useme wewe ni dada yangu. Utakuwa introduced kama dada, lakini ni mke. Ujanja huo watu walikuwa wanaishi hapa duniani. Sasa ndio Bwana anatoa mfano, anasema watu wengi wanaishi hivyo, wanadanganya kwamba ndio hivyo wamenipokea, lakini ndani yao. Lakini sasa atajulikanaje mtu huyu kama katika ulimwengu wa roho hatuwezi kutembea huko? Si ndio maana tunao wengi ndani ya makanisa leo. Ndio maana hatuwezi kuwajua, kwa sababu sisi wenyewe kwenye yale matundu ambayo ndio tutakiwa tuweze kuwaona na kuwamulika na kuwaona, hatutembei huko, hatukai huko. Maisha yetu tunaoishi sisi wenyewe hayafanani na hayana uwezo. Mungu akitaka kutuinua kidogo tu, ile kidogo tu, anasema sasa nimeshamuona mtoto wangu ameanza kukaa vizuri vizuri, na nina kazi nyingi sana za kufuatilia hivi na hivi, ngoja sasa nianze kumuinua. Anamnyanyua, anamtoa hapa chini, akifika hapo huyu anaanza kupandisha mabega yake, anataka kwenda yeye mwenyewe sasa. Hata kabla hajafika kokote tu sharudi pale chini.
Hiyo ndio kazi ambayo tulionao sisi pia tulioko. Kwa hiyo mara nyingi unakuta pia katika hali hiyo tunashindwa kutambua, tunashindwa kupambanua, tunashindwa kuelewa, tunashindwa kuona. Ndio matokeo yake tunafika kwamba ina